Waswahili wana usemi wao wa kusema kwamba kifo hakina huruma. Ndiyo maana pale ambapo umauti unamfika mtu, watu watalia, watu watabubujikwa na machozi. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipofariki, watu wengi walilia, watu wengi walihuzunika, lakini ikatufanya tuamini kwamba kila mtu hapa duniani anapita. Lakini je, ni njia gani ambayo utapitia? Hapo ndipo ambapo pana kitendawili kikubwa. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Leo wacha tutizame watu mashuhuri 10 waliouawa kwa kupigwa risasi. Hii ni BONGOSTARMEDIA. Kwa mara nyingine tena tunafungua kurasa kuweza kutizama listi ya watu maarufu duniani waliouawa kwa kupigwa risasi. Mtu wa kwanza ni John F. Kennedy. Huyu alikuwa rais wa 35 wa Marekani. Aliuawa Novemba 22 ya mwaka 1963 akiwa rais wa nne kuuawa kwa kupigwa risasi katika historia ya Marekani. Hii siku ambapo aliuawa, John alikuwa yeye pamoja na mke wake katika gari ambalo juu lipo wazi, alikuwa anatoka katika hotuba, alipigwa risasi tatu. Mpaka leo hakuna jibu la moja kwa moja juu ya nani aliyehusika na kifo ama mauaji ya John F. Kennedy. Japokuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Lee Harvey Oswald ndiye aliyehusishwa na mauaji hayo. Lee Harvey Oswald naye aliuawa na raia mmoja aliyeitwa Jack Ruby siku mbili tu baadaye alipokuwa akipelekwa rumande. Cha ajabu ni kwamba John F. Kennedy, Lee Harvey Oswald na raia aliyemuua Oswald wote walifia katika hospitali ya Parkland Memorial Hospital kwa nyakati tofauti tofauti. Lakini pia mdogo wa John F. Kennedy aliyekuwa anaitwa Robert F. Kennedy naye aliuawa mwaka 1968, alikuwa anawania urais wa nchi ya Marekani. Mtu nambari 2 ni Martin Luther King Jr. ama Martin Luther King Jr. Anafahamika kwa harakati zake za kutetea usawa miongoni mwa Waamerika weusi. Martin Luther King Jr. ambaye alitumia dini yake ya Kikristo kukemea ukandamizwaji wa watu weusi, aliuawa miaka mitatu baada ya mwanaharakati mwingine Malcolm X ambaye yeye alitumia dini yake ya Kiislamu kuweza kuwafanya watu wawe wamoja. Malcolm yeye aliuawa mwaka 1965 na hawa wawili wote waliuawa kipindi ambacho wana umri wa miaka 39. Robert F. Kennedy aliyekuwa mdogo wa rais wa Marekani John F. Kennedy na aliyekuwa anagombea urais alitoa hotuba ya kukemea vikali mauaji ya Martin Luther King Jr. Cha kushangaza, naye aliuawa miezi kadhaa baadaye. Nambari 3 ni Abraham Lincoln. Huyu alikuwa rais wa 16 wa Marekani na ndiye rais wa kwanza wa Marekani kuuawa akiwa madarakani. Aliuawa mwaka 1865 na John Wilkes Booth aliyeudhiwa na maamuzi ya Lincoln ya kutambua haki za watu weusi Marekani. Huyu John alimuua Lincoln kwenye maonyesho ya muziki. Booth naye aliuawa siku mbili baadaye baada ya jaribio la kutoroka kushindikana. Nambari 4 ni Benazir Bhutto. Huyu alikuwa waziri mkuu wa 11 wa Pakistan na kiongozi wa chama chenye ushawishi mkubwa, chama kilichokuwa kinaitwa PPP. Alikuwa mwanamke wa kwanza kuongoza taifa la Kiarabu akichagizwa na siasa zake safi za kidemokrasia. Aliuawa Disemba 27 ya mwaka 2007 akiwa katika gari yake ya Land Cruiser akitoka katika mkutano wa kampeni. Gari hilo lilikuwa juu lipo wazi, lilikuwa na uwezo wa kuzuia risasi, lakini huyu mwanamama Bhutto alisimama ili kuwapungia mkono wafuasi wake, ndipo alipopigwa risasi na baadaye mlipuko mwingine ukatokea na kuwaua watu wengine 20 katika tukio hilo. Mtu mwingine anaitwa Mahatma Gandhi, pia anafahamika kwa jina la Mohandas Karamchand Gandhi. Ni maarufu kwa hotuba kali, maarufu kwa hotuba za kipekee na kauli zake ambazo zinatumika mpaka leo hii. Huyu ni kiongozi maarufu zaidi wa India, India iliyokuwa ikitawaliwa na Waingereza. Mahatma Gandhi alikuwa ndiye kiongozi wa kiroho na kiongozi wa kisiasa aliyeuawa tarehe 30 Januari ya mwaka 1948 na mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu aliyekuwa anaitwa Nathuram Godse. Alipokuwa akielekea kufanya ibada, Mahatma Gandhi aliuawa. Mtu nambari 6 ni John Lennon. Nani halijui kundi la vijana watanashati, kundi ambalo lilikuwa linaitwa Beatles ama The Beatles. Kibongobongo tulikuwa tunaita Beatles, mtu akiwa mtanashati tunamuita huyu jamani Beatles. Kundi ambalo lilitamba sana miaka ya 70 na 80.
John Lennon alikuwa ni mmoja wa waanzilishi wa kundi hilo, kundi ambalo lilitamba sana, na yeye baadaye akafariki tarehe 8 Disemba ya mwaka 1980. Akiwa anaingia hotelini, Lennon alisikia sauti ikimuita na alipogeuka alipigwa risasi 4 na kupoteza maisha. Baada ya mauaji hayo, muuaji aliyefahamika kwa jina la Mark David Chapman aliachia silaha na kukaa barabarani akisubiri akamatwe. Alihukumiwa kifungo cha maisha naye yupo jela mpaka sasa. Nambari 7 ni Malcolm X. Kama ilivyo kwa Luther King Jr., Malcolm X naye alikuwa mwanaharakati aliyepigania haki za watu weusi. Alikuwa waziri wa wakati huo na aliuawa mwaka 1965 baada ya kuamua kuwa Muislamu wa Kisuni na kuondoa wanachama wake katika chama cha National Islam, ambapo wauaji wote watatu waliohusika katika mauaji yake walikuwa ni wanachama kutoka katika chama cha National Islam. Kiongozi nambari 8 ni Robert F. Kennedy. Huyu alikuwa ni mdogo wa aliyekuwa rais wa Marekani aliyeuawa aliyekuwa anaitwa John F. Kennedy. Huyu aliuawa mwaka 1968, miaka 5 tu baada ya kaka yake kuuawa. Ilikuwa pia ni miaka 3 kutoka kuuliwa kwa mwanaharakati aliyekuwa anaitwa Malcolm X na miezi kadhaa baada ya kuuawa kwa mwanaharakati mwingine aliyekuwa anaitwa Martin Luther King Jr. Ulikuwa ni mfululizo wa mauaji. Ikumbukwe kuwa hata Patrice Lumumba wa DRC naye aliuawa mwaka 1961, miaka 7 kabla. Mtu mwingine mashuhuri ni Tupac Omar Shakur. Hili ni jina ambalo si jina geni kwa mtu yoyote yule mpenzi wa muziki wa miondoko ya hip hop duniani. Huyu mwamba aliuawa Septemba 7 ya mwaka 1996. Alikuwa anatokea Las Vegas, Nevada, alikokuwa ameenda kuhudhuria pambano la Mike Tyson. Ilikuwa ni siku ambayo alikuwa yeye pamoja na meneja wake aliyekuwa anafahamika kama Suge Knight, ambaye pia anahusishwa na kifo ama mauaji ya Tupac Shakur. Tupac aliuawa kwa kupigwa risasi kadhaa kifuani, risasi zilizotoka katika gari moja nyeupe iliyokuwa imewazuia pembeni yao. Tupac alifariki siku chache baadaye katika hospitali ya University Medical Center of Southern Nevada. Wengi walihusishwa na kifo chake, huku idadi kubwa ikimwelekea Christopher Wallace ama BIG kuwa ndiye aliyehusika moja kwa moja na kifo cha Tupac. BIG aliuawa miezi 6 baadaye na watu waliodaiwa kuwa ni mashabiki wa Tupac kwa lengo la kulipiza kisasi. Mtu mashuhuri mwingine nambari 10 ni Juvenal Habyarimana. Juvenal aliuawa baada ya ndege yake kushambuliwa na kuua watu wote waliokuwemo katika ndege hiyo, akiwemo rais wa wakati huo wa Burundi. Ambapo mauaji hayo ndiyo mauaji yaliyoamsha hasira za Wanyarwanda hasa Wahutu na kuanzisha vita kati ya Wahutu na baadaye mauaji ya kimbari. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Ufaransa, mauaji hayo yamefanywa na chama cha Rwandan Patriotic Front, yani RPC, na kumhusisha rais wa sasa wa Rwanda Paul Kagame. Ingawa Kagame mwenyewe amekuwa akikemea vikali na kusema Wafaransa wanajaribu tu kuficha uovu wao. Basi siku ya leo nimekufungulia kurasa, nimekupa historia ya baadhi ya watu mashuhuri ambao waliwahi kuuawa kwa kupigwa risasi. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Nashukuru kwa kutuchagua, nashukuru kwa kutupa muda wako kuendelea kutufuatilia kila siku kupata historia mbalimbali ambazo watu wengi mmekuwa mnatamani kuzifahamu. Hii ni BONGOSTARMEDIA.